Nimekuja hapa kama mtu ninayeijua CHADEMA kweli kweli, na mahali pengine nimesema kwenye masuala ya maji, akiwepo sungura na mamba, nani ataulizwa masuala ya maji? Mbagala, nani ataulizwa masuala ya maji? Kwa hiyo naijua vizuri CHADEMA, nimesafiri nao kwenye helikopta, barabarani, tumelala vijijini, naijua vizuri. Nimekuja kwenu kuwatia moyo. Dar es Salaam muda mrefu tumewalaumu kwamba hamfanani na majiji mengine duniani, hasa ya Afrika, kwamba kwenye miji mikuu ndio kuna kuwaga na mabadiliko. Dar es Salaam nyinyi mmeikumbatia CCM, nyinyi ni wajanja kuliko miji mingine kwa sababu CCM inafanya kazi vizuri. Na mimi nimekuja kwenu kushuhudia kule ambako nguvu zangu, akili zangu nimezitumia nyingi, kwamba nilipotea, na kwa sababu nilipotea, sitaki miongoni mwenu apotee mtu. Kile ni chama cha mtu binafsi, ni SACCOS, ni biashara. Tumetumika kumjenga mtu mmoja. Msisubutu kuwaunga mkono Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Chama hiki ajenda zote zimenyang'anywa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Suluhu Hassan alivyokuja CHADEMA tulikuwa na kelele nyingi, ajenda nyingi, tunalalamika mikutano. Mama alivyokuja akasema isiwe tabu, njooni tusemezane, njooni tukae. Tukamtuma mwenyekiti wetu, alivyoenda kwenye vikao, badala ya kuzungumza mahitaji ya CHADEMA, yeye akaanza kuzungumza mambo ya Billicanas na maturubai ya mboga mboga zake. Lakini kama vile haitoshi, mama kaita vyama vya upinzani vyote, akasema tatizo ni nini? Oh, tunataka katiba mpya, tunataka mikutano. Akakaa nao CHADEMA wakasema sisi ni wakubwa, tunataka tuwe peke yetu. Akasema haya, meza hii hapa, kaeni, tunataka mikutano. Mama Samia akasema hiyo hapo, nendeni. Tukaanza mikutano, piga porojo kwenye mikutano, wananchi wakatukataa. Kama vile haitoshi, tukaenda tena, tunataka maandamano. Mama akasema mnataka maandamano? IGP, polisi, linda hawa. Tukaandamana, tumetembea sehemu nyingine kilomita 26, miguu inauma. Mkifika mwisho wa mkutano kama huu, mzee anasema kunja ngumi, kunja ngumi. Mnaishia kukunja ngumi mpaka vibiongo vinaota. Tukaandamana Mbeya, mkimaliza mkutano, komaa kamanda, komaa kamanda. Ndio hoja iliyoletwa mezani, tukomae tukunje ngumi. Wakihutubia wahutubiaji wengine, inapofika zamu yake watu wanaondoka, kwa sababu CHADEMA hawana sera, hawana dira, wamepoteza mwelekeo, hata nyuso zao hazina nuru, kwa sababu wanataka kuliharibu taifa hili. Na mimi nimekuja kuwakumbusha watu wa Mbagala, vijana mnaofanya biashara, angalieni sera za Mama Samia, mfanye biashara zenu vizuri. Wakina mama mnaofanya biashara, mama ameweka mazingira mazuri, fanyeni biashara zenu, acheni porojo na ngonjera za CHADEMA, hazitatufikisha popote. Na mahali pengine nimesema siasa, na amesema ndugu yangu Kambaya jana, siasa inajibiwa kwa hoja. Chama cha Mapinduzi kinakuja na hoja, chama tawala. Ukiangalia bajeti iliyopita ya mwaka huu, Mwigulu Nchemba amesoma bajeti ya serikali na kueleza vyanzo vya mapato vitatoka wapi na matumizi yatakuwaje.
CHADEMA kazi yao ni kupinga, hawana mbadala. Kama ambavyo tulipinga bwawa la Nyerere, tuna crisis ya umeme. Ukiwauliza CHADEMA, tupeni pepa inayoonyesha namna gani mtatatua tatizo la umeme, hawana. Tulipinga SGR, crisis ya usafiri, tunahitaji kusafiri kwa haraka. Leo umeme upo na wanautumia vizuri. SGR leo tulioipinga leo wanachekelea, wako kutoka Dar es Salaam bwana mpaka Morogoro lisali moja wanapanda. Tuliwaambia tupeni pepa, mna mbadala gani wa kupinga hii mipango? Hawana. Tulipinga ndege, ununuzi wa ndege. Tulikuwa na crisis ya Tanzania, kulikuwa hakuna usafiri wa anga. Leo ukimwona Mbowe ndio wa kwanza tena anataka kupanda first class kwenye ndege ambazo alikuwa anapanda. Ukienda kwenye kilimo, wanakosoa kilimo, hawana mbadala. Ukienda kwenye afya, wanakosea afya, hawana mbadala. Lakini swali lingine unajiuliza, hivi Mbowe anazunguka anasema mwaka huu mpaka kieleweke tutachukua nchi. Wana Mbagala, hivi kwenye timu ya Mbowe pale mnamuona kuna waziri mkuu pale? Semeni Mbagala, mnaona kuna waziri mkuu pale? Kuna waziri wa kilimo kama Hussein Bashe pale? Kuna waziri mkuu kama Kassim Majaliwa? Kuna naibu waziri mkuu kama Doto Biteko? Anawadanganya watu, yeye anafanya biashara. Sasa ndugu zangu, baada ya kutambua haya na kuona tuna nchi ya kuijenga na yale ninayoweza kushirikiana na umma wa Tanzania, nikaona mimi nisepe niungane na wajanja ili kuijenga nchi. Na kwa nyie wa Kristo, kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Sauli. Kwa ujinga wake akawa anaua Wakristo, anadhani anafanya kazi ya Mungu. Nuru ilivyomzukia akageuka akaanza kumtangaza Kristo. Na mimi mbele yenu wakazi wa Mbagala, nuru imenizukia sasa, naitangaza CCM kwa nguvu ile ile, nguvu ile ile. Nilikuwa msumbufu bungeni kweli kweli kwa wale walikuwa wananifuatilia. Sasa nguvu ile ile nimeelekeza mashambulizi kwenda CHADEMA, kwa sababu CHADEMA wanataka kutuvurugia nchi, sio demokrasia tunayoitaka. Imefika mahali watu wa CHADEMA wanadhani wao ndio wako karibu na Mungu, wengine wako karibu na shetani. Huo ni uongo. Ndani ya CHADEMA hakuna haki, hakuna demokrasia, hakuna uhuru na kuna ufisadi uliokubuu. Kwa sababu ndani ya demokrasia, nimesema mimi natoka ndani ya chama, najua ndani ya CHADEMA, kwa sababu hakuna uhuru, hakuna haki na kuna ufisadi, hawana uhalali wowote wa kuikosoa serikali ya Chama cha Mapinduzi na Chama cha Mapinduzi. Wao ni wabaya zaidi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.